Today we are going kudiscuss shambulio la pumu linavyodhibitiwa kwa mmea wa Efedra. Kwamba leo tunakwenda kuzungumzia shambulio la pumu linavyodhibitiwa kwa mmea wa Efedra. Jina langu ni Bakari Suya. Karibu. Matawi na shina la mmea mdogo unaojulikana kama Efedra ni msaada mkubwa kwa mwenye tatizo la maradhi ya pumu. Ama unaweza kusema asthma attack. Baada ya kukasha shina na matawi ya mti huo wenye urefu upatao mita 1.5. Saga ili kupata unga laini. Chukua gramu 1.5 ya unga huo. Changanya katika nusu ya glasi maji, kunywa wakati wowote unapoona kuna dalili za shambulio la pumu. Kimsingi neno pumu lina maana ya kupumua mdomo ukiwa wazi. Ugonjwa wa upumu ni tatizo la kupumua ambalo huwapata watoto na hata watu wazima wa jinsia zote. Unatokana na hitilafu mbalimbali kwenye mfumo wa upumuaji, unaweza kusababishwa na kuvimba kingo za mirija na kuvutia hewa. Matatizo ya kisaikolojia, homoni za uzani, mzio au uyeyushaji chakula tumboni. Tatizo hilo likishughulikiwa ipasavyo, hususani kwa watoto wadogo, wanaweza kupona kabisa. Mara nyingi dawa ya pumu ni za kufifisha nguvu ya mashambulizi ya ugonjwa huo iwapo yanatokea. Pamoja na ushahidi wa matibabu unaotolewa, ni vema mgonjwa ajitahidi kuepuka kila jambo linaloonekana kuchochea ugonjwa wa pumu. Ikiwezekana mgonjwa wa ugonjwa huo atumie mboga mboga pekee na anapokula asile hadi kujaza tumbo, na kama ni wakati wa jioni ahakikisha anakula mapema na aende kulala saa 2 hadi 3 baada ya mlo huo. Lakini unaruhusiwa kufika kwenye kituo Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam kupata huduma mbalimbali ama tatizo lolote linalokusumbua la kiafya. Piga simu 07 45 900 600 iwapo unataka maelezo kwa kina, ama andika kwa barua pepe drmandai@tz@gmail.com. Tembelea Tambua TV online, lakini pia Dr. Mandai TV online inapatikana YouTube ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mtaalamu. Lakini pia unaweza kumfuata kwenye mitandao yake ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina hilo moja la Mtaalamu Mandai, lakini pia Google andika huko utaona maandiko yake tofauti tofauti yakimuelezea yeye kwa kile ambacho anakitoa. Mimi naitwa Bakari Suya, asante kuendelea kuwa nasi.